Dr. Kikwete amesema hayo baada ya kuingia na kushuhudia yanayojiri katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mahali ambapo maonyesho ya biashara kimataifa ya biashara Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba yanafanyika.
Kwanza ni kwamba maonyesho yameandaliwa vizuri, lakini maonyesho ya chuo yamenivutia sana kwa sababu chuo kikuu ameonyesha kazi kubwa ya chuo kikuu inayofanya ni nini? Ni utafiti. Wameonyesha mazao yanayotokana na utafiti wao. Sasa hawa ni wasomi tu wanafanya utafiti. Baada ya utafiti, kinachotakiwa sasa ni watu waje kuchukua utafiti huu waupeleke kwenye viwanda, waende wakazalishe bidhaa zitakazotumika. Mmeona humu vitu vingi vyenye manufaa kwa kusaidia uchumi wa nchi yetu, kusaidia kusafisha uchafu, kusaidia kufanya mambo mengi yapo hapa.
Baadhi ya washiriki wa mabanda ya maonyesho hayo walikuwa na ya kusema kuhusiana na maonyesho hayo ya mwaka huu.
Most cases women.
Katika masuala mengi, wanawake ni watu wazuri wa kuhifadhi akiba. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya ni kuweza kuwasaidia kuweza kutimiza lengo lao hilo. Baadhi ya wanawake hawa hawako pamoja, hawana uwezo wa kupata msaada kutoka popote pale, hasa katika taasisi za benki, na ndio maana tukaamua kuunga mkono vikoba. Tunajua kupitia vikoba tutawapata na tutaweza kusaidia na wataweza kusaidia kuboresha uchumi wa nchi hii.
Lakini pia ningependa kuwatia moyo zaidi kwamba wanaruhusiwa kutembelea ofisi zetu zote zilizoko nchi nzima kwa ajili ya kuendelea kupata nafasi zaidi ya kuwekeza na kupata elimu zaidi kuhusu Shirika la Nyumba la Taifa ili waendelee kuwekeza katika nchi yao. Na vile vile ningependa kuambia kwamba sasa tunaendelea pia na mauzo ya mradi wa Safari City ulioko pale Arusha. Wananchi wanaweza wakapata fursa za kuwekeza katika maeneo ya makazi na viwanda na hata na biashara.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.